Kama tulivyoambiwa kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 10 wa 2020 ndio siku ya upigaji kura. Sasa unaweza kuwa umetoka nyumbani asubuhi, umepanga foleni, lakini katika kupiga kura pengine ukaweka alama ambazo sio sahihi na kura yako ikaharibika. Sasa niwakumbushe ni alama gani zinazokubalika ili kura yako isiharibike. Utakapopewa ile karatasi ya kupiga kura, hakikisha unaweka alama ya vema kwa yule mgombea ambaye wewe umemchagua awe kiongozi wako. Kwa alama inayokubalika ni alama ya vema, na hakikisha unaiweka katika kile kichumba ambacho kimetengwa maalum kwa ajili ya kuweka alama, ambacho utakikuta mkono wako wa kulia katika ile karatasi ya kupigia. Lakini tunapokuambia kura hii imeharibika, tuna maana gani? Kura inapoharibika inakuwa na mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, kura ile inakuwa haijagongwa mihuri. Kwa ndugu mwananchi, hakikisha unapopewa karatasi ya kwenda kupiga kura, ile karatasi hakikisha ina mihuri pande zote mbili. Bila hivyo utakapopiga kura utakuwa umefanya kazi bure, kwa sababu kura ile itakuwa imeharibika. Lakini kura inaharibika pale ambapo utakuwa umewapigia kura mgombea zaidi ya mmoja. Utakapopokea ile karatasi na kuweka vema kwa mgombea wa kwanza, wa pili na wa tatu, ile kura yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo utakapompigia kura mgombea zaidi ya mmoja, kura ile imeharibika. Lakini pia kura ile inaweza kuharibika endapo utaweka alama au maandishi yoyote yanayokutambulisha wewe uliyepiga kura. Kwa mfano, katika karatasi ya kura umeandika jina lako, ile kura tayari imeharibika. Lakini pia utakapopiga kura kwa mgombea ambaye amejitoa, kura hiyo itakuwa imeharibika. Kwa hiyo tunawakumbusha wananchi wa hapa kwamba tarehe 28 Oktoba 2020 tujitokeze kwenda kupiga kura, lakini katika kupiga kura tuhakikishe tunaweka alama inayokubalika ili kura ile